Naitwa Muguna Mutwiri, na kitu moja ningeanza kusema hapa.
Aha.
Waswahili wanasema usipojenga ufa utajenga ukuta. Na kitu ya pili nitasema hapa
Why is pocket? Yeah, and he's in parliament.
nimesema hapa Waswahili wanasema usipojenga ufa utajenga ukuta. Ya pili, I'm saying this because agenda ya leo tulisema tuseme kwa nini rais ataendelea ama kwa nini tutamtoa. Na nataka kustick to agenda. Morgan Heritage akaimba wimbo akasema, when you look at the hungry child, do you see anything to smile about? When you look at our university students, do you see anything to smile about? When you look at the health structure that we have, the public health structure that we have, and the way you are doing it, do you see anything to smile about? If there is nothing to smile about, that one is a cardinal point for why you should take this person home. Na kama kweli tunateseka, hatuwezi sema tuteseke miaka ya pili ndio tuvumilie tuonekane sisi si watu wabaya. Ile ambayo inatuvunja mbavu ndio itavunja mgongo. Wanabunge power. Sisi hatusemi aende nyumbani sababu tunamchukia. Sisi ndio tulimchagua kama Wakenya. Lakini kama uongozi umeleta shida, sisi tunamwambia wewe enda nyumbani, imeleta shida. Kitu ya pili, wanabunge, kuna kitu nimesikiza hapa. Mimi ni mgeni sana hapa, sijakaa hapa kama wengine hapa. Lakini hatuwezi kuwa speaker tunaweka mjadala na tunakuja hapa tunaongea mambo ya ODM for more than 3 hours. Kwa sababu ni nini? Tunataka kuona mambo ya kuendelea mbele ama ni hapa hapa tunarudi tu. Mimi sikatai, kila mtu ana chama yake. Lakini kama tumeamua mambo yetu tunataka kubadilisha, maadili ambayo tunataka tuweke kwa kubadilisha ni gani? Hiyo ndio kitu ya kwanza tunafaa tuongee. Kwa sababu kama tunasema aende nyumbani, hatutaki na sisi pia tulete ambaye atakani kama tumefukuza, tumetoa mkono ya left, tunaleta ya right, mtu ambaye atatukandamiza zaidi. Tanzania hapa ndugu zetu, haungewaambia watateseka kwa mikono ya Suluhu kuliko vile ilikuwa kwa Magufuli. Kwa hivyo hata sisi hapa tusilete mzaa. Kama ni sisi tumeamua kubadilisha, wacha tubadilishe kikamilifu na tulinde ubadilishaji wetu na haki zetu kama Wakenya. Kile kitu nitasema hapa, tunapoenda nyumbani, mahali ambapo tunafanya kazi, mahali ambapo tunatafuta kazi, na hali ambayo tunasukumana nayo hali ngumu, wacha tusizindanganye kwa kandi ya ukabila. Yule ambaye anashinda njaa si sababu ni mkabila fulani. Yule ambaye anashindwa kulipa karo si sababu ni wa kabila fulani. Yule ambaye anakosa pesa ya matibabu si sababu ni wa kabila, ni ukosefu wa fedha. Na kama hiyo ukosefu wa fedha uko na upati matibabu ambayo inafaa, si sababu wewe ni kabila. Na kama kuna mtu ameenda na kitambulisho yake akatoa jina kama yangu, niseme Muguna Mutwiri, mimi ni Mmeru, nipewe nafasi niende kwa shopping supermarket nitoke na vitu bila kulipa, ainue mkono atuambie kunaye amefanya hivyo. Na kama hakuna, tusimame kama Wakenya tufikirie. Ukiona nyuso yetu ama nyuso ya wengine hapa imefedheheka sababu ya mashine, si sababu ya kabila. Ni kwa kuwa tumekosa nafasi za kwenda kutafuta pesa hiyo, aidha kuajiriwa, vijana tumesomesha. We have unemployment in Nyanza, we have unemployment in Coast, we have unemployment in Nairobi, we have unemployment in Central. Ndio tundiru na hii mambo yote na tulete serikali ambayo itaungana, itakuja kufanya hii maneno. Hata wale ambao tunapea nafasi na tunawapigia ndebe hapo, ukikuja useme Matiang'i, mwingine aseme Gachagua, mwingine aseme Kalonzo, mwingine aseme, kabla hata tuwaunge mkono, sisi tumepatiana memorandum yetu kama gani vile tunafaa, tunataka nchi iendezwe na vile tunataka nchi iongozwe kwenda mbele. Si sababu tukufuata sababu wewe ni kabila yangu. Kuna Wakikuyu tuko nao hapa, si wanalala njaa na Uhuru alikuwa president the other day. Kuna Wakalenjin wako hapa, si wanalala njaa na rais wao wako sahihi. Na sisi saa hii ule tutaleta, tutahakikisha wewe una nafasi ya kutafuta kazi, ya kutafuta pesa kama ule mwingine. Si sababu ya ukabila wako, sababu ya uwezo ama ile training uko nayo. Wanabunge, sitaongea sana, lakini nitaomba tukikuja hapa tuelimishane na sisi wenyewe tujiunge mkono. Asanteni.
Haya. Mauma.